Katika mashindano, lakini unapoona mashabiki kama saizi wameacha kazi zao na wameweza kufika kama hapa kuja kutupokea ni jambo zuri, na sisi kwa kweli tumefarijika sana kuona kwamba mashabiki wanathamini mchango ambao tunautoa katika klabu, lakini matarajio hayakuwa tuliopata, lakini kikubwa tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa tulipofika, na tunawashukuru sana mashabiki wetu kwa kuweza kutupa support kuanzia mchezo wa kwanza mpaka michezo ya robo finali ilipofika, tulipocheza katika mechi ya nyumbani, na leo hii wameweza kufika hapa. Tunawashukuru na sina cha kuwapa zaidi ya kuambia tu asanteni na waendelee kutusupport.
Mlizungumza nini na goalkeeper wa Orlando Pirates wakati unakwenda kupiga penalti?
Ndio Kapombe.
Unaona kama kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea pale?
Kikubwa aliniambia kwamba siwezi kumfunga tena. Aliniambia kwamba huwezi kunifunga tena, ulinifunga Dar es Salaam, kwa hiyo hapa huwezi kunifunga tena.
Na ulivyomfunga baadaye hakuna maneno.
Na mimi nikamwambia nimekufunga, unaweza kusema nini tena kingine?
Baada ya mechi mashabiki walihoji nini ambacho unaweza kuwaambia mashabiki wa Simba, morali yenu inapanda kiasi gani? Wapo kina Simba Ulaya hapa.
Kikubwa sisi tunaweza kuona kwamba wamekuja kama hivi. Mimi binafsi nimefarijika sana kwa sababu sikutegemea, na ni kitu ambacho kimeweza kujitokeza sasa hizi ni mara chache sana kuweza kutokea katika mpira wa Tanzania, mnafungwa na mashabiki wanakuja kwa support kama hivi. Kwa hiyo sisi inatutia morali kwamba kuona kwamba mashabiki wetu wanauona mchango wetu tunaotoa. Kwa hiyo tunawaahidi kwamba tutaendelea kuwafurahisha zaidi.
Wanatamani mpate ushindi katika dabi ili kuwapoza machungu ambao umepata baada ya nyinyi kutolewa katika michuano ya shirikisho. Unaweza kuambia lolote kwenye hili?
Sisi tunaweza kuambia kwamba sisi tumerudi na tunaenda kufanya maandalizi katika mchezo huo. Kwa hiyo na imani maongezi mengi hayatakiwi zaidi, tunatakiwa tuende kufanya maandalizi kwa ajili ya mchezo huo uweze kuwa mzuri zaidi.
Shukrani sana.
Asante.